Kuna jambo ambalo limewatatiza wanadamu, tanielewa tu mbeleni. Jambo hilo limeleta simanzi kubwa sana duniani, na jambo hili ni gonjwa ambalo linatikisa dunia, gonjwa ambalo wasomi wamekaa na kutafiti namna ya kuweza kutoka katika hilo gonjwa wasiweze. Wenye fedha wamejaribu kuangalia labda uwezo wa fedha zao wanaweza wakadhibiti gonjwa hili, lakini nao wamefeli. Gonjwa hili limekuwa ni gonjwa lenye kutisha. Gonjwa ambalo nataka kuzungumza limekuwa ni gonjwa ambalo kila mahali likiingia linatikisa. Si Marekani, si Urusi, si India, si Afrika, sio Tanzania, sio Uganda, sio Kenya, kila mahali linatikisa. Na gonjwa hili linaogopesha. Mbaya zaidi haliogopi wasomi. Mbaya zaidi haliogopi warefu kama mimi niliyesimama mbele yako. Mbaya haliogopi wanene kama wewe unanitazama. Mbaya sana haliogopi una nyumba ama hauna nyumba. Gonjwa hili limetikisa ulimwengu. Ninapotafakari na kujiuliza juu ya gonjwa hili, nikawa nashangaa, kwa sababu gonjwa hili haliogopi hata viongozi wa nchi, linaua. Gonjwa hili haliogopi hata madaktari na manesi na wauguzi, linaua. Gonjwa linalotisha, kila inapoitwa leo unasikia habari ya vifo, vifo. Chanzo ni hili gonjwa ambalo nakwenda kuongea muda sio mrefu. Mbaya ndugu zangu, waliogopi hata maaskofu.
Aha, amina.
Gonjwa hili na lenyewe linamaliza. Mbaya ndugu zangu, waliogopi hata mitume na manabii. Gonjwa hili linatafuna, ni gonjwa mbaya kuliko maelezo. Gonjwa hili aliogopi shehe wala imamu. Gonjwa hili aliogopi mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa serikali za mtaa. Gonjwa hili aliogopi mkuu wa mkoa. Gonjwa hili aliogopi hata mkuu wa wilaya. Linatisha, limeingia hata misikitini. Gonjwa hili limeingia hata kanisani. Gonjwa hili limeingia kila kona. Watu wanajaribu kuweza kujitanzua katika hili gonjwa, wakihitaji visaidizi, lakini bado gonjwa hilo haliogopi visaidizi. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, ndani ya bagi yake ameweka mafuta. Kimuuliza anasema ni mafuta ya upako kwa ajili ya shida alizokuwa nazo. Lakini baada ya muda huyo jamaa hakuishi, alikufa. Nikashangaa, gonjwa hili haliogopi hata mafuta ya upako. Gonjwa hili haliogopi hata maji ya baraka ama ya laana. Gonjwa hili haliogopi sabuni wala chumvi. Gonjwa hili haliogopi hata kitambaa cheupe. Gonjwa hili linatikisa kila mahali. Ni gonjwa la hatari. Ndugu zangu unayenisikia, nani atatusaidia? Wasomi wameshindwa kutoa majibu juu ya gonjwa hili. Nataka nikwambie mchana tunaoelekea, gonjwa hili ndugu yako aweze kukusaidia. Gonjwa hili kiongozi wako wa dini aweze kukusaidia. Gonjwa hili kuna mmoja peke yake awezaye kukusaidia. Ninapozungumza habari ya gonjwa, wengine wamepeleka kwenye ukimwi. Mimi sizungumzii ukimwi. Ukimwi ni matokeo ya hili gonjwa.
Ndio.
Sizungumzii COVID. COVID ni matokeo ya hili gonjwa. Sizungumzii kansa. Kansa ni matokeo ya hili gonjwa. Biblia katika kitabu cha Warumi 6:23, Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Nazungumzia gonjwa linaitwa dhambi. Dhambi imefanya familia zisambaratike. Dhambi imefanya mke na mume watengane. Dhambi imefanya watoto wakae kando na jamaa. Dhambi imefanya maadili duniani ipotee. Nani atatusaidia? Hakuna.
Hakuna rais yoyote awezaye kutoa tiba juu ya dhambi. Awezaye kutoa tiba juu ya dhambi ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu pekee. Yeye ana uweza wa kuponya, ana uweza wa kukutoa katika dhambi. Ni mwanaume anaitwa Yesu aliyekufa na siku ya tatu alifufuka. Hakuna mwanaume aliyekufa siku ya tatu akafufuka. Hakuna nabii aliyekufa siku tatu akafufuka, isipokuwa ni mwanaume mmoja giant anaitwa Super Jesus. Yeye ni Bwana wa mabwana. Ukihitaji ugonjwa uwe salama, mkimbilie Yesu peke yake. Salama ya maisha yako ni kwa Yesu. Salama haipatikani kwa kondomu, salama haipatikani kwa mabaraza, salama haipatikani kwa siasa nzuri. Salama ya mwanadamu inapatikana kwa Yesu. Yesu ni salama, Yesu ni salama. Wakazi wa Mbezi kwa Msigani, ninazo habari njema za Yesu Kristo. Ninafurahia mkutano huu ambao mzee Kaisa ameuandaa, maana wengine makanisa mmefanya kama kituo cha polisi. Kanisani unaenda kwa kubipo. Sana sana ukienda kanisani Christmas na mwaka mpya, ukidhani ya kwamba wewe ni mjanja. Waswahili wanasema ndege mjanja unaso kwenye tundu bovu. Nataka nikwambie, unanisikiliza mwanaume, huyo mke uliyemwiba si wako. Nataka nikwambie, watoto wanapolia laana iko juu yako, maana dhambi inakuotea, dhambi imepanga kikao cha kukuondoa. Nataka nikwambie mchana wa leo, mwanamke wa Msigani, mume unaishi si mume wako, umeiba mume wa mwingine, na ukidhani ya kwamba unaponda maisha, kumbe maisha yanakuponda. Kimbia, shtuka kwa Yesu, njoo kwa Yesu, maana yeye ndiye Bwana, yeye ndiye tiba awezaye kuondoa ugonjwa unaitwa dhambi. Dhambi ndiyo inayotafuna, dhambi ina meno, dhambi. Unaona mama Mungu amempa neema, ana mwili na huku wema wa Bwana unatosha, lakini dhambi ikiingia inamaliza wema wa Bwana na baki skeleton. Oh, mafuta ukipaka yanakataa, gauni ukivaa linakataa. Nini? Ni kwa sababu ya gonjwa linaitwa dhambi. Umejaribu kutafuta maji ya upako, lakini bado dhambi inakutafuna. Umejaribu kutafuta vitambaa vyeupe, lakini dhambi inakutafuna. Umejaribu kupaka na mafuta ya upako, lakini bado dhambi inakutafuna. Hauwezi ukashinda dhambi kwa hivyo vitu nilivyokutajia. Ili uweze kushinda, unamhitaji Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Ninao furaha kwa sababu mzee Kaisa amemaliza kazi, amelala, amekwenda mahali kote watakaokwenda mbinguni. Ninazo habari njema, si wote, maana leo kuna lugha, kuna siasa zinaingia mpaka kwa viongozi wa dini. Unakuta jamaa alikuwa ni levi, unaambia Mungu mweke pema peponi. Lilikuwa jambazi, eti Mungu mweke pema peponi. Sikiliza, pema peponi anachagua mtu mwenyewe, apangiwi na askofu wala apangiwi na padri wala apangiwi na shehe. Kuwekwa pema peponi ni uchaguzi wako. Nao tangazo mchana wa leo. Pastor Kaisi, nashukuru sana. Nilikuwa natafuta injili ni wapi nikahubirie, kwa sababu siko mbali mzee. Nimefungua kituo hapa wanaita kwa Msigani hapa Mikoroshini. Naelewa baba. Mikoroshini hapa baba. Sasa nikasema nitahubiri lini watu wa Mbezi wasikie? Jamani, Mungu awabariki jamani. Nataka nikwambie, niseme, dini haitokusaidia. Kiwezacho kukusaidia ukiwa ndani ya Yesu, mambo yote sawa sawa. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna mfalme nabii yeyote aliyewaza tamka maneno haya isipokuwa ni mwanaume mmoja anaitwa Yesu. Ukisoma Injili ya Yohana 14 mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu anawaaga wanafunzi wake, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Akasema nyumbani mwa Baba kuna makao Mengi, na kama sivyo nisingeliwaambia. Yesu anasema ili mimi nilipo na ninyi mtakuweko hapa, ili mimi nilipo na ninyi mtakuweko. Habari ni hii, watakaoingia mbinguni si walevi, maana mlevi atakojolea marumaru za mbinguni. Siku zote mlevi waga hana adabu, anaweza katoa bomba lake kwa mama mkwe akojoe, maana yake ndani yake heshima haipo. Sikiliza nikwambie, malaya mbinguni haingii. Kwa uzuri wa malaika tabaka hata malaika watakaoingia ni watakatifu. Wachawi mbinguni hawaingii, maana watakuta mtu wa kumchawika huko. Watakaoingia mbinguni sio wenye dini ya kwanza ama ya mwisho. Watakaoingia ni wale waliooshwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu. Yesu anasema katika Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Wenye moyo safi sio wenye dini. Watu wameng'ang'ania dini. Malaya wako kwenye kichaka kinaitwa dini. Wachawi ndio wamejazana humo, na wengine wamepewa vyeo vya wazee wa kanisa, wamejenga madanguo ya kuiba watoto wetu. Akipewa mzee wa kanisa omba, ana maombi ya kudefense. Bwana, unajua sisi ni wenye dhambi, sisi ni wadudu tu. Kama ni mdudu, toka kwenye ibada yetu wewe. Tunahitaji watu wanaojitambua ya kwamba Yesu ni Bwana. Nataka nikuambie watu wa Msigani, hata usipopokea injili hii, Kimara watapokea. Hata usipopokea injili hii, kwa Msakuzi watapokea. Hata usipopokea injili hii, Mbeya watapokea, kwa sababu Yesu hana mpinzani, anahubiriwa kila kona. Yesu hana mpinzani. Nataka niwaambie ndugu zangu, bila kupepesa macho, bila kumumunya maneno, kuna mlango mmoja tu uliobaki kwa salama wanadamu.
Amina.
Mlango huo ni kwa Yesu.
Amina, amina.
Ukiangalia siasa zetu tayari zina mchakato. Taifa limeshagawanyika. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi, wengine wako neutral. Hawaelewi. Wakijaribu kutaka msaada, hakuna msaada duniani. Ni shida. Ni afadhali ukimbilie kwa Yesu. Mtunzi wa kitabu cha Zaburi 31 mstari wa kwanza anasema Daudi, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Nataka nikwambie mchana wa leo, ukimkataa Yesu kuaibika ni haki yako. Ukimkataa Yesu hutokwepa kuaibika, lakini ukikimbilia kwa Yesu mwili tutauzika, roho itakwenda kwa Baba. Mtu mmoja akaniambia, alikuwa anani challenge. Anasema, nyewe walokole mnasema hakuna kufa. Hakuna, mbona mnakufa? Kwanza nikaliona ni swala la kitoto sana. Ngoja niwaambie ndugu zangu, mwili huu ulikwisha ahidiwa kifo toka Eden, toka Adam. Na Mungu anasema hakika utakufa. Akisema hakika yuko serious kwamba afanye mzaha. Na ndio maana kifo kikaanza kwa watoto wake, huyu mkubwa na mdogo, Kaini na Abel, kama ni msomaji wa maandiko. Maana Adamu alikuwa hajui kufa ni nini, lakini mmoja alipoweza kumlaghai ndugu yake ya kwamba twende shambani kondeni, kumbe ameficha gongo hajui, akamtwika nalo kichwani, Abeli akafa. Ndipo Adamu akajua kifo. Maana yake kifo kinatenganisha mwili na roho. Na ndio maana mwili huu mwili hauna nafasi mbinguni. Mmoja akasema nikienda mbinguni mimi nitachukua wanawake wanne mbinguni, hao ndio nitamiliki. Sikiliza, tunaona duniani hakuna, mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa. Leo mzee Kaisi ameondoka, hata mke wake hamkumbuki. Ameondoka, watoto wake hamkumbuke. Hata kama angepewa nafasi kwamba rudi duniani, watoto wako wanalia, mke wako analia, wajukuu wanalia kwa tabu na shida za dunia. Ninaamini mzee Kaisi asingekubali. Ndio maana maandiko yasema heri wafu wafao katika Bwana, asema Roho, wapate kupumzika Baada ya taabu zao. Kuna heri ukifa ndani ya Kristo. Niseme, mtu aliye ndani ya Kristo hata kifo chake anakijua kabla ya kufa. Huwa anaaga ya kwamba safari imefika, anatoa usia wake atakavyoweza. Lakini wengine, niliwahi shuhudia, nimeishi Uswahilini Vingunguti, nimewahi shuhudia kifo cha binti mmoja, anakataa kufa. Anasema anakuja Israeli, anakuja Israeli, anakuja Israeli, anakataa. Anashikilia kitanda, ndugu anajaribu, anashikia, sema huyo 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 anakuja. Anatoa macho, haja zote kubwa na ndogo zinatoka, maana anajua anakokwenda si salama. Lakini walio Kristo wanaona milango imefunguka, wanaona malaika wanapokea. Analala ametabasamu, maana anajua aendako. Swali ni hili, wewe unajua unakokwenda? Mbona umekuwa mchonganishi kwa majirani? Unajua unakokwenda? Mbona wewe kibaka? Unajua unakokwenda? Mbona unaoyafanya hayampendezi Mungu? Hata dhamiri yako inakusuta. Maana hiyo ni gonjwa linaitwa dhambi. Hauwezi ukajitanzua kwa akili yako, unamhitaji Yesu. Ndio maana wako wahubiri wa Injili wanahubiri habari njema za watu kuwatoa katika gonjwa hilo la dhambi. Ukihitaji uwe salama, kimbilia Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Isaya nabii, Mungu alimtuma siku moja akamwambia, nenda kwa Ezekiel, kamwambie maneno haya, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa wala hutopona juu ya ugonjwa ulionao. Kabla ya kuondoka, tengeneza. Biblia inasema Isaya kama nabii alipopeleka habari hizo hakuongeza wala kupunguza. Lakini Ezekiel akageuka ukutani, akaanza kumkumbusha Bwana, akaanza kumwomba Bwana namna alivyokwenda kwa haki mbele za Mungu, namna ambavyo alivyokuwa mwaminifu mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu hakusita, akamtuma tena mara ya pili Isaya nabii kwamba nenda kamwambie, nimesikia kilio chake na maombi yake, nitamuongeza miaka ya kuishi, bonus, miaka ya kuishi mingine 15. Lakini haitaishia hapo, nitamkomboa mikononi mwa mfalme wa Ashuru, huyu aliyekuwa kitanzi kwake nitamkomboa. Maana yake mimi Mungu nitakuwa ni adui wa maadui zake, nitapigana wanaopigana naye. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, furahia binti yako anaposema ameokoka, usifurahie anapokwenda baa. Maana kuna watu umeingia kanisa la kulialia. Hakuna mtu anaelia pasipo sababu, kila anaelia ana sababu. Wamama wote mliojifungua, utaamini maneno haya. Mtoto akilia, unajua vilio za mtoto. Kilio hiki kinaashiria pampas imeloa, mkojo unamchoma. Akimbadilisha mtoto ananyamaza kulia. Kilio kingine, mama anasema kilio hiki ni njaa. Unapomtolea frija yake anaanza kunyonya, ananyamaza. Kilio kingine kinaashiria anaoma. Unapopima temperature unaona anaoma. Unapomsponji ile homa ikishuka, mtoto ananyamaza. Maana kila kilio kinaashiria jambo. Na leo nataka nitoboe hicho kitendawili. Ukikuta mlokole analia, analia kwa sababu ya wewe mwenye dhambi uache dhambi. Analia kwa sababu ya wewe mkahaba uache ukahaba. Analia ili dunia iwe salama mikononi mwa Bwana. Analia ili watu wamgeukie Bwana. Hatulii pasipo sababu, tunalia kwa sababu tunawapenda ndugu zetu, ili msiende katika njia ya kuangamia, mfuate njia ya kweli ambayo ni Yesu Kristo. Achana na hili gonjwa, maana hakuna dunia ya wafalme, hakuna madaktari anaweza kukutibu juu ya hili gonjwa isipokuwa ni Yesu peke yake.